Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema kupanda kwa hali ya joto kama moja ya athari za mabadiliko ya tabia nchi ni jambo la kusikitisha kwa nchi kama Tanzania, kwani hali hiyo husababisha ukame unaoathiri kilimo, uvuvi na misitu, ambapo zinachangia asilimia 30 ya pato la taifa na kuathiri asilimia 60 ya wananchi. Tupate taarifa zaidi.
Rais Samia amesema hayo jijini New York, Marekani, wakati wa mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu athari za mabadiliko ya tabia nchi yanayoikumba dunia na kusisitiza umuhimu wa kutopuuzia juhudi za kukabiliana na janga hilo. Amewaambia wajumbe wa mkutano huo kuwa wakati ugonjwa wa virusi vya Uviko 19 umeangusha hali ya uchumi na kufuta mafanikio yaliyokwisha fikiwa katika miongo kadhaa ya kujenga jamii, bado janga la mabadiliko ya tabia nchi linaongeza machungu na ugumu kwa nchi na jamii nyingi. Mkutano huo ambao ni mfululizo wa mikutano ya maandalizi ya mkutano mkuu wa 26 wa athari za mabadiliko ya tabia nchi utakaofanyika Glasgow, Scotland mwezi Novemba 2021 umejadili hatua za upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kugharamia ustamilivu na upunguzaji wa athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Mkutano huo ni moja ya mikutano mahususi inayofanyika katika kilele cha mkutano wa 76 wa Umoja wa Mataifa ambao kauli mbiu yake ni kujenga ustamilivu kupitia matumaini, kuondokana na Uviko 19, kufanyia kazi mahitaji ya ulimwengu, kuheshimu haki za watu na kuboresha Umoja wa Mataifa. Wakati huo huo, Rais Samia pia amekutana kufanya mazungumzo na Rais wa Komoro Mheshimiwa Azali Assoumani na Makamu wa Rais wa Sudani Kusini Mheshimiwa Rebecca Nyandeng Garang kuhusu kuimarisha uhusiano na ushirikiano baina ya Tanzania na mataifa hayo. Aidha, Mheshimiwa Rais Samia amefanya mazungumzo na Mheshimiwa Filippo Grandi, Kamishna Mkuu wa Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi, ambapo viongozi hao wamezungumzia kuimarisha ushirikiano baina ya Tanzania na shirika hilo, hususan katika kusaidia wakimbizi walioko nchini Tanzania.
Kwa sababu serikali inajua tukiwa na fees ndogo kwenye mobile, hizi mobile transaction, lakini tukawakomandi watu kununua bidhaa kupitia mobile, sisi tutakuwa tunakutana VAT yetu automatically.
Mhm. Mhm. Ndio. Ndio.
Kwa ungeweza ndo mwanzo nakumbuka kusema kwamba ungeweza kutengeneza mechanism ya hizi mobile transaction zikawa so huge ili kueliminate cash transaction, kwa sababu uchumi wa cash unaweza una matundu mengi sana ya kukopa kodi, lakini uchumi wa kadi, kwa mfano ukienda supermarket ukanunua kitu kwa kadi, maana yake umetoa kwenye akaunti yako imeingia kwenye kampuni ambayo umenunua hicho kitu.
Ndio. Mhm. Ndio. Mm. Mhm.
Kwa maana yake zile tax mbalimbali wangeweza kuzipata kwa hiyo means.
Ndio.
Sasa Uganda walifanya hicho alichofanya Mwigulu.
Mhm.
Walivyofanya hichi kitu wakakaa miezi mitatu, hali ikawa mbaya sana.
Mhm.
Wakaamua kwenda kubadilisha warudi katika utaratibu waliokuwa nao mwanzo.
Mhm.
Uganda imewachukua miaka 3 kufanya recovery.
Mm. Ya miezi mitatu.
Yani Uganda imewachukua, yani Uganda iliwachukua, walifanya hivi hivi kama waliofanya Tanzania hivi.
Mhm.
Walivyomaliza kufanya hivi kwa miezi mitatu, baada ya miezi mitatu wakagundua hapana, kuna losi kubwa ya sisi, kwa sababu hawa Vodacom mapato yao yakishuka, kumbuka serikali na yenyewe inapoteza kodi mbalimbali.
Kodi za aina nyingi, nyingi tu.
Wafanyakazi wakipungua watapoteza pay as you earn, watapoteza NSSF, watapoteza sijui compensation fund. Yani unajiuliza hao watu wanasoma wapi uchumi? Mbona hata hao watu ambao ni street university, I mean, hao waliosoma street university hawa, haya mambo yanakuwa wazi kabisa.
Mhm.
Wani Wapemba walioko Kariakoo na Wakibosho na Warombo wangeweza kuwasaidia maarifa makubwa kabisa kwenye jambo hili.
Mhm. Mhm.
Sasa Uganda leo imewachukua miaka 3 kufanya recovery ya kile ambacho walikipropose.
Mhm.
Sasa niambie, miaka 3.
Mhm.
Sasa wao walikuwa